Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma TV? Karibu tena katika kurasa zetu za Ayoma TV kwa ajili ya ripoti zote muhimu zinazoendelea katika anga la burudani, anga la michezo na bali kemkem. Basi leo tumekuja tena katika maeneo ya Ubungo Plaza katika vitasa ambavyo vinaenda kujili kama unavyoona hapo bango nyuma linajieleza lenyewe. Si michezo tu bali hata kwa wazee wa ngumi wale, sisi wote tunaridhisha hamu zao. Basi leo tupo katika usiku wa vitasa ambapo bondia Tony Rashid leo anaenda kulipiza kisasi chake tena katika ulingo huu wa leo hapa katika kumbi hizi za Ubungo Plaza. Ni vitasa vya kisasi leo katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza, bondia Tony Rashid na anapanda ulingoni tena kulipiza kisasi dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutokea Afrika Kusini. Bwana Mtanzania anamkaribisha tena, anamkaribisha South Africa huyo katika ulingo huu, na nani atakuwa winner siku ya leo? We basi mwana Ayoma unaweza ukamjua na kidondesha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, maana tunaweza tukaipitia na tukajua kweli wewe ni noma. Basi kuania mkanda wa Abu uzito wa super bantam, na leo nani atachukua? Unahisi nani atachukua? Dondosha comment yako hapo chini, sisi tutaipitia na tutakujua wewe ni nani. But my name was official Kana Lady Kana from Ayoma TV. Nipo na kamera wangu Bruno Kalolela. Yupo vizuri sana katika mambo ya graphic na ananifanyia poa poa. Usichoke kutufuatilia Ayoma TV na utakuwa umetisha zaidi kama utatufollow Ayoma TV on Instagram, lakini utakuwa umefanya poa zaidi ukienda kusubscribe katika Ayoma TV account yetu ndani ya YouTube channel yetu. Sio mbaya ukija ukanifollow mimi official Kana Lady Kana on Instagram, na mimi nitakufollow pia, maana sitakuacha hivi hivi. Lakini pia utakuwa umetisha zaidi ukimwambia na rafiki yako, mama yako, shoga yako kwamba kuna account inaitwa Ayoma TV kwa ripoti zote za burudani, ripoti zote za michezo, ambapo sisi tunaridhisha hamu zako wewe, sisi tunakata kiu ya zile taarifa zote muhimu zinazojiri katika anga la burudani. Thank you so much. E bwana, ikiwa pambano linazidi kupamba moto na mida inazidi kuyoyoma, basi tupo na wana hapa ambao wataenda leo kumwaga tambo zao dhidi ya mtanange huu wa upambano kali inayoenda kutokea katika ulingo huu. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
E bwana, hapa yeye anaongea kila mtu anajua mimi naitwa Simba.
Ndio.
Ya Simba Mazola hapa.
E bwana Simba, nakuona jinsi ulivyojiandaa na pambano la leo. Ni kiasi gani ambavyo ulikuwa una matamanio nalo kuliona?
E bwana, Mungu mwenyewe anajua ni. Yaani kwamba si binadamu, afu sisi leo tunataka tujue nani mshindi, leo tunataka tujue nani mshindi wa kweli.
Nani leo anachukua mkanda?
Nani leo anachukua mkanda kwa sababu siku zile hatujaelewa elewa. Leo tunataka tuelewe kabisa nani bingwa.
Tushuhudie kwa haki kabisa,
Tushuhudie live kwa haki kabisa, ndio maana tuna force tuingie ndani tukaangalie mawe.
tukashuhudie wenyewe, hatutaki kuhadisiwa.
Yaani hatutaki kuhadisiwa, labda ndio mwenyewe mimi Simba Mazola na Tulizi mnyama hapa tumeingia leo katika msitu tuje kuangalia mawe. Yeah.
Ukiangalia wewe kwanza comment zako za haraka haraka, unaona kama mkanda unaenda kwa nani?
E bwana, kwanza inabidi kwanza uzalendo kwanza, mkanda inabidi ubaki nyumbani.
Heshima hiyo izidi kuwepo.
Heshima izidi kuwepo Tanzania.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo maana tupo hapa leo tumekuja kumsupport afanye kazi asituangushe. Tunamwombea Mungu amjalie afanye vizuri.
Lakini hili ni pambano la kisasi leo. Mnaonaje, amejiandaje mpambanaji wenu?
E bwana, mimi Tony nimemuona afanya interview zake akasema kwamba kajiandaa vizuri, si mabondia. Matambo kitu cha kawaida. Sema tunataka tuje kujionea, ndio tumekuja kuona Tony umejiandaa vizuri.
Ndio.
Tuje kuona leo kama Bongani leo anauacha mkanda Tanzania au anaondoka nao tena.
Matumaini yetu, lakini mkanda unabaki.
Sema matumaini yetu mkanda ubaki hapa.
Na bro, kwa upande wako mkanda unabaki au kama tuelewelewi?
Kama kawaida dada yangu, mimi kwanza mwenye naombea ubaki kwa sababu mwanzo uliondoka umeenda mbali South Africa, lakini safari kaurudisha mwenyewe, basi naamini utabaki tu.
Kauleta mwenyewe
Ya, utabaki tu nyumbani.
bila shaka.
Ya, Tanzania na South Africa, Tanzania tupo juu.
Unahisi Tony ataondoka na mkanda wake kwa asilimia ngapi?
Tony Rashid.
Yeah.
Tony Rashid mimi ninavyoona mechi ya leo, 90% ataondoka tuna mkanda wake.
Bila shida.
Ya, bila shida yoyote.
Asante sana.
Pamoja.